That unto your calculations and timetables.
Nimetoa maana hii nikiamini
I have given this believing that
kwamba ni kongamano la siku 5
it is 5 days crusade
ambalo litakwenda na maelekezo
which will go with instructions.
na maelekezo.
With instructions.
Makongamano mengi tunashtukiza,
Many crusades we just suddenly, but this one,
lakini hii nimetoa muda.
this crusade, not a small batch, but a big batch.
Baba, natengeneza wingu hili katika ulimwengu wa roho.
Father, I'm creating this cloud in the realm of the spirits.
Wingu hili ni la baraka.
This cloud is a cloud of blessings.
Wingu hili ni la baraka.
This cloud is a cloud of blessings.
Wingu hili ni la kinabii.
It is the prophetic cloud
Ninawaunganisha watu hawa.
connecting these people.
Ninawaunganisha watu hawa.
I'm connecting these people.
Ninaunganisha kanisa na wingu la kinabii,
I'm connecting the church with the prophetic cloud.
na wingu la wajane, hudumia yatima kwenye wingu lako.
Save the widows. Save the orphans into your clouds.
Wingu la kinabii.
The prophetic clouds.
Liko tendo la kinabii,
There is an exercise, prophetic exercise.
liko tendo la kinabii tunalokwenda kulifanya.
Prophetic exercise we are going to do now.
Ninaunganisha kanisa lako, watu wako na wingu hili, na wingu hili, wingu la Roho Mtakatifu, wingu la Roho Mtakatifu.
I connect this church, your people, with these clouds, with these clouds, the cloud of the Holy Spirit, Holy Spirit's clouds.
Hata hao wa nje ninawaunganisha, ninawaunganisha kwa neema yako uliyeshuka kwenye wingu, unayetembea kwenye wingu, unayeishi kwenye wingu, kwa neema yako nenda kaonekane, nenda kaonekane, nenda kaonekane.
Even those who are outside, I am connecting them. I am connecting them by your grace. You come with the clouds. You walk inside the clouds. You live inside the clouds. By your grace, go and be visible. Go and be visible. Go and be visible.
Iko siri la wingu kwa Roho wako Mtakatifu.
There is the secret in the clouds. By your Holy Spirit, thank you for the grace.
Sante kwa sababu ya neema, sante kwa sababu ya neema.
Thank you for the grace.
Wakumbuke wafanyabiashara, fanya kitu kwa wakulima, fanya kitu kwa wafanyakazi.
Remember businessmen and women. Do something for the farmers. Be something for the workers.
Wewe ni Bwana, hujawahi shindwa, hujawahi shindwa.
You are the Lord. You never fail. You never failed.
Ni mwenye nguvu uliyejaa mamlaka.
You are powerful, full of authority.
Kwa wingu lako ninaunganisha biashara za watu wako, shughuli zao zote ninaziunganisha kwenye wingu la kinabii, wingu lililojaa mafanikio, wingu lililojaa heshima, wingu lililojaa heshima, lililojaa mamlaka.
By your clouds, I am connecting their business, their workers. I am connecting them into this prophetic cloud. A cloud full of prosperity, a cloud full of honor, cloud full of honor, a cloud full of authority.
Kwa neema yako wewe ni Yesu, wewe ni Yesu.
By your grace, you are Jesus. You are Jesus.
Ni saa ya kumega mkate, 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 ni saa ya kumega mkate.
It is the hour of sharing your bread. A hour of sharing your bread. A hour of sharing bread. A hour of sharing bread. A hour sharing the bread. A hour of sharing a bread. I am connecting by the faith with the assurance.
Ninaunganisha kwa imani yenye hakika. Tunataraji
We